Welcome.
Amen. Thank you. Yes. I would like for Ann Mariah to come. She's going to speak for just a few minutes before she has to go home to the island of Zanzibar.
Ninatamani nimkaribishe binti yetu apate kuimba wakati akiwa karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. My name is Amariah.
Jina lake ni Emriah.
I have lived in Zanzibar for a year and a half.
Nimekuwa Zanzibar kwa mwaka mmoja na nusu.
This week is very special.
Na juma hili kwangu ni la maana, la muhimu sana, la pekee.
I was able to travel here
Niliweza kusafiri kuja hapa kutokea Zanzibar
from Zanzibar with my family.
pamoja na familia yangu.
I would like to thank all the leadership of the Tanzanian Assemblies of God.
Napenda niwashukuru viongozi wote wa Tanzania Assemblies of God.
Thank you so much, Faraja, for having everyone here
Asante sana Faraja kwa kuwa na kila mmoja wetu mahali hapa,
and for you all being here.
na ninyi wote kwa kuwepo mahali hapa.
And most of all,
Na zaidi ya yote
thank Lord Jesus Christ,
namshukuru Yesu Kristo kwa sababu bila yeye hakuna mmoja wetu ambaye angekuwa mahali hapa.
because without him, none of us would be here.
Amen.
I greet you also on behalf of the business people in Zanzibar.
Napenda niwasalimie pia kwa niaba ya wafanyabiashara walioko Zanzibar.
We are English teachers in a village called Mombasa.
You are in? Okay. Yeye ni mwalimu katika kijiji au mtaa unaoitwa Mombasa kule Zanzibar.
We are sharing the love of Jesus with everyone we meet.
Na pale tunashirikisha upendo wa Mungu kwa kila tunayekutana naye.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
We have several Muslim men that are coming to faith.
Tumepata watu Waislamu kadha wa kadha ambao wanamjia Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
I want to invite you all this weekend
Na katika juma hili na mwisho wa juma hili napenda niwaalike wote.
to pray for sisters to come to know Jesus.
Naomba muombe ili wamama na wadada wapate kuokolewa na wao pia kule Zanzibar.
If you are from Zanzibar,
Kama uko hapa na umetokea Zanzibar, naomba tafadhali uinue mkono wako.
will you raise your hand? Woo!
Umetokea?
I know I have a few friends here.
Nafurahi kwamba ninao marafiki wachache hapa.
Please join us in praying for the island of Zanzibar.
Naomba muungane nasi tunapoombea visiwa vya Zanzibar.
It is our honor and privilege
Ni furaha yetu na heshima yetu
to partner with the Tanzanian Assemblies of God
kuweza kushirikiana na kushikamana mkono pamoja na Tanzania Assemblies of God na kushikamana pamoja na Bwana
and the Lord to share of his goodness.
na kuweza kushirikisha habari njema.
God is doing amazing things on the island.
Mungu anafanya mambo ya ajabu kwenye visiwa vile,
God is doing amazing things in my family.
na hata Mungu anafanya mambo ya ajabu katika familia yangu.
My 11-year-old little sister got baptized yesterday.
Mdogo wangu wa miaka 11 amebatizwa jana.
Amen.
Amen.
Her name is Jaden.
Kwa kweli jina lake ni Jaden.
Thank you so much for having me.
Asanteni sana kwa kunialika na mimi.
I will share of all that God is doing at this women's conference
Nitashirikisha yale yote ambayo Mungu anafanya katikati ya conference hii.
with my other workers in Zanzibar.
Nitakwenda kuwashirikisha wenzangu watenda kazi pamoja nami kule nyumbani Zanzibar.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana. Amen.
That's good. Let's so. Should I use this one? Yeah. Okay. Well, it's good to be here this afternoon.
Ni baraka kwa mahali hapa mchana huu wa leo.
I am married and I have 2 children
Nimeolewa, ninao watoto wawili na ninao wajukuu watano
and 5 grandchildren and 1 dog.
na ninaye mbwa mmoja.
Do they like dogs or not?
I called home to my husband yesterday,
Jana nilimpigia mume wangu simu nikaongea naye.
and he said, "Do you miss me more than you miss the dog?"
Akaniuliza, hivi umenimisi mimi zaidi au umemisi mbwa zaidi?
I said, "I don't know."
Nikamwambia sijui.
He's a wonderful man. I'm married to a minister. I'm an ordained woman with the Assemblies of God.
Na ni
Yeah, I said that before. We'll start. I wanted to tell you before I start speaking about a phone call that I received 2 weeks ago.
yeah. Napenda niwaambie kwa habari ya simu niliyopokea wiki mbili zilizopita kabla sijaanza fundisho.
I got a phone call from a woman that I had not seen and heard from in many years.
Nilipata simu kutoka kwa mwanamke ambaye nilikuwa sijamuona kwa miaka mingi.
She said, "I want to tell you what the Holy Spirit spoke to my heart this morning while I was having prayer time."
Akaniambia, napenda nikujulishe kile ambacho Roho Mtakatifu amesema na mimi asubuhi ya leo nilipokuwa kwenye nafasi yangu ya maombi.
She said, "I closed my eyes
Akaniambia, nilifunga macho yangu
and I saw you on a big stage.
na nikakuona umesimama kwenye jukwaa kubwa.
And I saw many, many, many women."
Na nikaona wanawake wengi wengi sana.
And she said, "I knew that you were in another country, not in the USA."
Na akamwambia, ninaamini hauko Marekani, utakuwa huko nchi za nje.
And she said that God was pouring out his spirit upon those women.
Na akasema alipokuwa katika maombi akaona Mungu anamimina Roho Mtakatifu juu ya wale wanawake.
Amen.
Amen.
I have had many words in my life.
Nimekuwa na kazi mbalimbali katika maisha yangu.
Some I thought was from God and some I didn't.
Na kazi zingine niliona zimetoka kwa Mungu na zingine sio.
But today I know that was a word from God.
Lakini leo ninajua kwamba lile lilikuwa neno toka kwa Bwana.
And I know that God is going to meet you here
Na ninaamini ya kwamba Mungu anakwenda kukutana nawe mahali hapa
if you will open your hearts.
endapo utaufungua moyo wako.
So will you do that today?
Je, utaufungua moyo wako leo?
Yes, let's open our hearts.
Amen.
Let's give Jesus praise right now. We thank you, God,
Hebu na tumshukuru Mungu tukiwa hivyo.
for your goodness to us.
Asante Mungu kwa ajili ya wema wako kwetu.
I thank you for your presence that I feel in this place.
Asante kwa uwepo wako ambao ninauhisi mahali hapa.
I thank you for Faraja
Ninakushukuru kwa ajili ya faraja
and her vision for the women of Tanzania.
na kwa ajili ya maono aliyonayo kwa wanawake wa Tanzania.
Anoint your word.
Bwana, lipake mafuta neno lako katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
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 So I have been brought here for such a time as this.
Kwa hiyo nimeletwa mahali hapa kwa wakati kama huu.
There's no doubt in my mind.
Sina shaka yoyote kwenye fahamu zangu.
I have found in my life
Nimekuta katika maisha yangu
that God has a purpose for every circumstance.
kwamba Mungu ana makusudi kwa kila kinachotukia,
If I will just trust him.
kama tu mimi nitamtumaini na kumwamini.
So I will ask you to read Esther chapter 4, verses 13 and 14.
Tutasoma kitabu cha Esther sura ile ya 4 mstari wa 13 na wa 14. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
All right, and we ask God to bless his word.
Na Bwana, tunakuomba ulibariki neno lako.
Yes. We can't always see the hand of God in every situation in our life.
Hatuwezi kuona mkono wa Mungu kila mara katika mambo yanayotutukia kwenye maisha yetu.
The story of Esther is a well-known story.
Na habari ya Esther ni habari ambayo inajulikana sana.
Okay. It I'll have to cancel out of this. I don't know. Maybe I can. There we go. Okay. Sorry. It's a short story in the Bible, a book of the Bible with 10 chapters.
Ni habari katika Biblia, katika kitabu hiki chenye sura 10.
And it records the faithfulness of a young woman.
Na hii imeweka kumbukumbu ya uaminifu wa mwanamke kijana
To set the stage of what has happened during this time,
na kuweza kuweka jukwaa la mambo yaliyotokea katika nyakati hizo.
the king was married, of Persia was married to a woman,
Na mfalme alikuwa amemwoa mke wake Malkia,
and he didn't trust her after several events that happened.
na yule mfalme hakumwamini tena mke wake baada ya matukio yaliyotukia.
So he banished her from Persia.
Kwa hiyo akamuondoa kabisa kwenye ufalme wake.
Now we come to Esther.
Na sasa tunakuja kwa Esther.
She was a slave to the king.
Yeye alikuwa ni mtumwa,
She liked her life.
lakini mfalme akapenda maisha yake.
She liked being ordinary.
Binti huyu alikuwa amefurahia kukaa katika hali ya kawaida.
She would rather have stayed at home,
Angeweza kukaa tu nyumbani,
but God had a plan for Esther's life.
lakini Mungu alikuwa na mpango kwa ajili ya maisha ya Esther.
Let me tell you today, life in this walk with this Christian walk is a walk of faith.
Hebu nikwambie, maisha katika mwendo huu wa maisha ya Kikristo ni mwendo wa maisha ya imani.
God doesn't always reveal his perfect will to us
Sio kwamba kila mara Mungu analifunua kusudi lake kamilifu kwetu
or what he wants us to do,
au kila ambacho anataka tukifanye,
but he asks us to trust him,
lakini Mungu anatuita tumwamini
to take a leap of faith.
na tuweze kuchukua hatua ya imani.
Now, when I was preparing this message,
Nilipokuwa ninaandaa ujumbe huu,
I know that there's some of you in here
ninajua kwamba wako miongoni mwetu
that God is calling to do great things for him.
kwamba Mungu anakuita ufanye mambo makubwa kwa ajili yake.
So listen to his voice.
Ninakuomba uisikilize sauti yake.
And when he asks you to do something, all you have to do is say yes.
Na chochote Mungu atakachokuambia ukifanye, kile unachotakiwa kukifanya ni kusema ndiyo Bwana.
At the time in the scripture,
Baada ya kukaa na muda katika maandiko,
Esther could not understand why God would allow her to marry a pagan king.
Esther, tunaweza kuona kwamba Esther hakuweza kufahamu hasa Mungu anaruhusuje mimi Myahudi niolewe na mfalme mpagani.
She felt more like a prisoner than a queen.
Alijisikia kama mfungwa zaidi kuliko kama malkia.
And according to the laws of Persians, she couldn't even go talk to her husband.
Na kulingana na zile sheria za Wamedi na Waajemi, alikuwa hawana ruhusa ya kwenda kuongea na mfalme kwa uhuru.
She had to have permission first.
Lazima apate kwanza kibali ama ruhusa.
If Esther were attempt to walk in the presence of the king without permission,
Na kama angethubutu kwenda mbele za mfalme bila ruhusa au kibali, angeweza kuuawa.
she could be killed. So that was a terrible situation she was in.
Kwa hiyo alikuwa katika mazingira ambayo ni mabaya.
Now, in our lives, if we fail to do what God asks us to do,
Katika maisha yetu, tukishindwa kufanya kile Mungu anachotuita kufanya,
I want to tell you that the work of the Lord will go on.
nataka nikuambia kwamba kazi ya Mungu itaendelea.
You see, when I was asked to be women's director,
Unajua, nilipoambiwa nitakuwa mkurugenzi wa wanawake,
I knew it was God's will,
nilijua ni mapenzi ya Mungu.
but if I had said no,
Lakini kama ningelisema hapana,
they would have found someone else to do the job, the ministry.
wangempata mtu mwingine wa kufanya hiyo kazi na hiyo huduma.
But what would happen if I said no to the will of God?
Lakini je, ingetokea nini nikisema hapana kwa mapenzi ya Mungu?
I would have lost God's favor.
Mimi ningepoteza kibali cha Mungu.
I want God's favor in my life.
Natamani kuwa na kibali cha Mungu maishani mwangu.
I'm going to say no to a lot of things because I want God's favor.
Nitakwenda kusema hapana kwa mambo mengi kwa sababu ninatamani kuwa na kibali cha Bwana.
God will help us to do anything that he asks us to do.
Mungu atatuwezesha kufanya kitu chochote ambacho atatuagiza tukifanye.
We know in the scripture an evil man tricked the king into signing a decree
Na tunajua katika maandiko ya kitabu cha Esther ya kwamba mtu muovu alimdanganya mfalme akaweka sahihi kwenye tamko la kuweza kufanya maangamizi
to kill and give permission to kill all of the Jews.
ili kupata kibali cha kuua Wayahudi wote.
Now, when Mordecai, it was King Esther's relative, learned of it,
Na Mordekai ambaye ni mjomba wake na Esther alipojua jambo hilo,
the scripture tells us that he tears his clothing,
Biblia maandiko yanatuambia kwamba alirarua mavazi yake,
he puts ashes on his head
akaweka majivu juu ya kichwa chake
as signs of mourning and repentance.
kama ishara ya kuomboleza na kuungama.
This act from Mordecai
Jambo hili alilolifanya Mordekai
was going to show who Esther really was.
litakwenda sasa kumdhihirisha kwamba Esther ni nani kwa uhalisia.
So he asked her to go on to the king on behalf of the Jewish people.
Kwa hiyo Mordekai akamwambia, nenda kwa mfalme kwa niaba ya Wayahudi wote.
That is when Esther remembered she could not go to the king without an appointment.
Na ndipo Esther akakumbuka kwamba haruhusiwi kwenda kwa mfalme asipokuwa ameitwa.
And the Bible tells us, what did Esther do?
Na Biblia inatuonyesha Esther alifanya nini.
Esther called for a fast and prayer for 3 days.
Esther akaitisha maombi ya kufunga na kuomba ya siku 3.
There are some things the Bible tells us
Kuna vitu ambavyo Biblia inatuambia.
that will not happen without prayer and fasting.
Biblia inatuambia kuna mambo hayatatokea isipokuwa kwa kufunga na kwa kuomba.
We must be a people that pray and fast.
Sisi lazima tuwe watu waombao na watu wafungao.
And then watch when the heavens are opened.
Halafu tutazame kile mbingu itakapofanya.
And God does great things. He does great things for us.
Na yeye atafanya mambo makuu kwa ajili yetu.
Women that have not been able to have a child will conceive a child.
Wamama ambao hawajawahi kupata watoto watapata watoto.
Women who don't have enough money, God will supply the money.
Wanawake ambao wanapata changamoto ya fedha, Mungu ataachilia.
Marriages that are having trouble, God will help the marriage.
Ndoa ambazo zina changamoto, Mungu ataziponya ndoa hizo.
See, Esther knew
Kwa hiyo Esther alijua
that we have to do something drastic.
kwamba lazima tufanye kitu maalum kabisa.
We have to do something to get God's attention.
Lazima tufanye kitu ambacho kitafanya usikivu wa Mungu uwe kwetu.
Now, ladies, I want to do something to get God's attention.
Hata mimi wanawake natamani nifanye kitu ambacho kitafanya Mungu nipate usikivu wa Mungu.
Yes, amen.
Amen.
First of all, she knew the risk of approaching the king.
La kwanza, Esther alijua shida au tatizo litakalompata kama akienda tu kwa mfalme bila kuitwa.
She was afraid for her life,
Na kwa hiyo akawa na hofu kwa habari ya maisha yake,
but also the lives of her people.
lakini pia kwa ajili ya maisha ya watu wake.
She knew what could happen to her.
Alijua ni nini kitamtokea yeye,
This reminds us of our precious Jesus Christ.
na hii inatukumbusha kwa habari ya Bwana wetu Yesu Kristo.
When he was on earth, he understood.
Alipokuwa hapa duniani alijua,
When he was preaching the good news,
alipokuwa anahubiri habari njema,
when people were being healed,
watu walipokuwa wanaponywa
when there was forgiveness of sin,
na watu walikuwa wanasamehewa dhambi zao,
he knew what was going to happen.
alijua ni nini kinakwenda kumtokea baadaye.
He had a clear understanding of what was going to happen.
Alikuwa na uelewa ulio wazi kabisa nini kinakwenda kumtokea.
Because Jesus was the ultimate sacrifice so that I could be saved.
Kwa maana Yesu Kristo ndiye alikuwa dhabihu ile kamilifu na ya mwisho ambayo ingeweza kufanya mimi niokolewe.
He was the ultimate sacrifice so you could be saved.
Yeye ndiye alikuwa ile dhabihu kamilifu na ya mwisho ili na wewe upate kusamehewa.
Are you thankful for today for your salvation?
Je, una shukrani mbele za Mungu kwa ajili ya wokovu ulionao?
I'm thankful for my salvation.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu alionipa.
In the Word of God,
Katika neno la Mungu,
Peter warned the people
Petro anawaandikia watu wote
in 1 Peter 5:8.
katika Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 8.
He said, stay alert.
Anasema muwe na kiasi na kukesha,
Watch out for your great enemy,
kwa kuwa mshtaki wenu.
because he prowls around like a roaring lion, trying to devour.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
All right, your enemy is not your husband.
Adui yako sio mume wako.
Your enemy is not your mother-in-law.
Adui yako sio mama mkwe wako.
Your enemy is not your friend
Adui yako sio rafiki yako,
or the people next door.
wala sio majirani zako.
The Bible tells us our enemy is Satan.
Lakini Biblia inatuambia adui yetu ni Ibilisi,
It's his job to kill, steal, and destroy.
na kazi yake ni kuua, ni kuchinja na kuharibu.
And he never quits trying.
Wala hakomi, hakati tamaa kujaribu.
But guess what?
Lakini hebu fikiri, kuna habari njema.
There is good news. The Bible tells us that greater is he that is in me
Biblia inatuambia aliye ndani yangu ni mkuu zaidi kuliko aliye katika ulimwengu.
than he that is in the world. Amen.
Haleluya!
Yes, amen. Greater is he that is in me
Aliye ndani yangu ni mkuu zaidi
than he that is in the world.
kuliko yule aliyeko katika ulimwengu.
I'm sorry that our biggest enemy is Satan.
Na nasikitika kwamba adui yetu ni Ibilisi.
But we know that Satan uses people in our lives.
Lakini tunajua shetani hutumia watu.
Sometimes your family may go against you.
Labda wakati mwingine familia yako inaweza ikawa kinyume nawe, ama rafiki zako wanaweza kuja kinyume nawe.
Sometimes your friends may go against you. Esther came to realize
Esther alikuja kugundua
that God had placed her in the palace
kwamba Mungu alikuwa
for this specific time
amemweka kwenye nafasi ya mamlaka kwa ajili ya wakati kama huu na kwa ajili ya kusudi hili.
and this purpose. Now, I have a word from you for God. I know this is from God.
Ninalo neno la Bwana kwa ajili yako.
Some of you are in places that's not comfortable.
Wengine wenu mko kwenye mahali ambapo hamjisikii vizuri kabisa.
Some of you are being abused.
Wengine wenu mko mnanyanyasika.
Some of you are being mistreated.
Wengine mnatendewa isivyo sawa.
But God wants you to know today, He knows where you are.
Lakini Mungu anataka leo ujue kwamba Mungu anajua pale ulipo.
He knows where you live.
Anajua mahali unapoishi.
And He's there for you. He's your advocate.
Yuko pale kwa ajili yako na yeye ndiye mtetezi wako.
Amen?
Amen.
Yes, He's our advocate.
Yeye ndiye mtetezi wetu.
God placed you here as such a time as this.
Mungu amekuweka hapo kwa wakati kama huu.
We are in this place for such a time as this.
Tuko mahali hapa kwa wakati kama huu.
You are in the home you're in for such a time as this.
Uko kwenye familia ulioko kwa wakati kama huu.
This is exciting news for us.
Na hii ni habari ya kusisimua kwa ajili yetu.
For Esther,
Kwa habari ya Esther,
all the hours of loneliness that she had,
masaa yote aliyokuwa nayo ya upweke peke yake,
and there were times we know that she questioned God, why is this having to happen? Why is this happening?
na mara nyingine alikuwa anamuuliza Mungu maswali, kwa nini Mungu imenitokea hivi?
To carry this heavy burden all of her life to be married to a king.
Kubeba mzigo huu wa mimi kuolewa na mfalme mpagani.
But in spite of all that, she answered and said yes to what God asked her to do.
Lakini pamoja na hayo yote kutokuwa na majibu, alikuwa amesema ndiyo kwa kile Mungu alichotaka afanye.
As I said before,
Kama nilivyosema mwanzoni,
God is not limited by you saying yes.
Mungu hashindwi hata usingesema ndio.
There is going to be a church. God has a church.
Mungu analo kanisa,
The work of God is going to go on
kazi ya Mungu itaendelea
in spite of us saying no, if we say no.
hata kama sisi tungesema hapana,
But to obey him,
lakini kumtii yeye
to step up and be courageous
na kuweza kupiga hatua na kuwa wajasiri
in the face of what the enemy's doing in our lives,
mbele ya kila kitu ambacho adui anakuwa anafanya katika maisha yetu.
it's not always easy.
Si kwamba kila mara ni rahisi,
But God's work will be accomplished in our lives.
ni ili Mungu, kazi ya Mungu katika maisha yetu ipate kukamilika.
In the Word of God, we learn that Esther didn't depend upon her own wisdom.
Na katika neno hili la Mungu tulilosoma kwa Esther, tunamuona Esther hakutegemea hekima yake mwenyewe,
She didn't depend on her strength
wala hakutegemea nguvu zake,
or even her beauty, because we know she was very beautiful.
wala hakutegemea uzuri wake, maana tunajua alikuwa mzuri.
She called for a fast.
Yeye aliitisha maombi ya kufunga ili kwamba wapate kuomba.
Fast meaning praying. She wanted to have what she was doing to be bathed in prayer.
Alitamani kile kitu chote kizamishwe ndani ya maombi.
Now, we know in the Word of God that Jesus prayed.
Tunajua kupitia neno la Mungu Yesu aliomba.
When Jesus went to the Garden of Gethsemane,
Yesu alipoenda kwenye bustani la Getsemani,
he spent the night in prayer.
alikaa pale usiku kucha akiomba.
You see, you can pray
Unaona, hata wewe unaweza ukaomba badala ya kukaa na kuwa na wasiwasi.
instead of worrying. You can pray
Waweza kuomba
instead of grumbling and complaining.
badala ya kulalamika na kunung'unika.
Let's just pray and believe God
Hebu na tuombe tu na kumwamini Mungu kwamba yeye aweza kugeuza hali tunazopitia.
to change the situation. We could pray about everything.
Tunaweza kumwomba Mungu kwa habari ya jambo lolote.
Esther responded in faith
Na Esther alionyesha mwitikio kwa imani
with total commitment.
akiwa amejitoa kabisa kabisa.
She risked everything in her life.
Alijihatarisha kwa kila kitu kwa habari ya maisha yake.
She went all in.
Alikwenda mzima mzima katika jambo hilo.
She said, if I perish, I perish.
Akasema kama nitaangamia na niangamie.
You see, I want to be like Esther.
Natamani kuwa kama Esther.
There was a time about 9 years ago
Kuna kipindi miaka 9 iliyopita
that God dealt with my heart to be a pastor.
Mungu alisema na moyo wangu niwe mchungaji.
I was a women's director.
Mimi nilikuwa mkurugenzi wa wanawake.
I had plenty of things to do.
Nilikuwa na vitu tele vya kufanya.
And I said, God, I'm not understanding
Nikamwambia Mungu sikuelewi,
because I never had thought about this before.
maana sijawahi kuwaza kuhusu jambo hili hapo nyuma.
I don't have time to tell you about the circumstances,
Siwezi kuwa na muda wa kukueleza mambo yote hayo.
but I took the church. I was their pastor.
Lakini mwisho wa yote nilichukua kanisa na nikawa mchungaji.
Was it easy?
Je, ilikuwa rahisi?
No, it was not easy.
Hapana. Haikuwa rahisi.
It has not been easy.
Haijawahi kuwa rahisi.
There's been times I've walked, it's a big building, and I'd walk in the front of the church
Lile jengo la kanisa ni kubwa, na kuna nyakati nilikuwa napita mbele ya kanisa natembea.
praying on Sunday morning.
Ninaomba siku ya Jumapili asubuhi.
God used me, I would pray.
Ninaomba Mungu nitumie.
I would say, open the hearts of the people.
Mungu fungua mioyo ya watu.
Open the hearts of the men.
Mungu fungua mioyo ya wanaume.
And I would be walking back and forth.
Na ninaomba huku natembea, narudi tena naomba huku natembea.
And my enemy would say to me,
Na adui yangu ataniambia, atanisema, wewe huwezi kufanya kazi hii.
you can't do this. You're a woman.
Wewe ni mwanamke.
You have too many things to do.
Una mambo mengi ya kufanya.
Nobody's going to listen to you.
Hakuna mtu atakaye kusikiliza.
But you know what? God had a different plan.
Lakini unajua Mungu alikuwa na mpango tofauti.
God said, I'm going to have a church,
Lakini Mungu amesema ninaenda,
and the gates of hell will not prevail against it.
nina kanisa langu na milango ya kuzimu Shinda.
Amen.
Amen.
That's a promise in your life,
Kwa hiyo hiyo ndio ahadi katika maisha yetu,
and that's a promise in your church.
na ndio ahadi ulio nayo kwa habari ya kanisa lako.
I know churches aren't perfect,
Najua makanisa sio makamilifu,
but I will tell you that the life that God rewards
lakini najua Mungu atakupa thawabu kwa maisha ya namna hii.
is a person that just gets in and serves God and supports their pastor.
Ni mtu ambaye anaingia katika huduma ile na kumtegemeza mchungaji.
We can learn commitment from Jesus. We learn commitment from Jesus.
Tunaweza kujifunza kujitoa kupitia Yesu Kristo.
Esther and also Jesus Christ, number one, our advocate, they risked their life and Jesus gave his life so that we could live.
Esther na Bwana Yesu tunaweza kujifunza jambo hili. Esther aliyatoa maisha yake na kuyahatarisha na kusema nikiangamia niangamie. Lakini Yesu yeye aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu.
Because of her faithfulness in doing what God wanted her to do,
Esther kwa vile alikuwa mwaminifu kufanya kile ambacho Mungu alikuwa amemwagiza afanye,
there was hope in God's people.
kulitokea tumaini kwa watu wa Mungu katika ile nchi.
Hope in their heart.
Tumaini likatokea katika mioyo yao.
We trust God.
Nasi tunamwamini Mungu.
We do not run away from hardships.
Hatuwezi kukimbia matatizo na hali ngumu.
If I was going to run away from the church that God asked me to be a pastor,
Kama ningelikimbia kwenye lile kanisa ambalo Mungu aliniagiza niwe mchungaji juu yake,
I would have left the first week.
labda ningeondoka ile wiki ya kwanza tu.
But I'm not a quitter.
Lakini nilijiambia mimi sio mtu wa kukimbia.
If God calls me to do something,
Mungu akiniita kufanya jambo lolote, ninakwenda kulifanya.
I'm going to do it. If God calls you to do something,
Mungu akikuita kufanya jambo lolote, heri ukalifanya.
you better do it. Yes, amen. God has everything under control.
Mungu yeye ni mtawala juu ya hali zote na vitu vyote.
There's nothing happening to you right now that God does not see.
Hakuna jambo linalokutokea sasa hivi kwenye maisha yako ambalo Mungu halioni.
He's going before us.
Yeye anakwenda mbele yetu, tena yuko nyuma yetu, na tena yuko pande wetu.
He's behind us. And he's to the side of us. He's protecting us because we're daughters of the King.
Yeye anatulinda kwa sababu sisi ni mabinti wa mfalme.
But you've got to allow him to do that in your life.
Lakini lazima umruhusu afanye hivyo katika maisha yako.
You've got to say, I trust you, Lord.
Lazima umwambie Bwana, ninakuamini, ninakutumaini.
I trust you, yes. Yes, amen.
Amen.
Esther had hard feelings. She had a lot of she just didn't understand everything in her heart. She didn't understand everything.
Esther alikuwa na hisia za mchanganyiko, alikuwa haelewi ni nini kinaenda kutokea.
So when I became women's director,
Kwa nilipokuwa mkurugenzi wa wanawake, nilikuwa na hofu,
I was afraid. I said, what if I can't do it?
itakuwaje kama nitashindwa kufanya hii kazi, au labda nikiwa sina sifa za kutosha.
What if I'm not good enough? All of these questions.
Maswali haya yote.
But you know what I found out?
Lakini unajua ni nini nilichogundua?
When we obey God,
Tukimtii Mungu
that takes care of the fear.
huwa inamaliza hofu zote, inaondoa mashaka
It removes the doubts. It gets rid of uncertainty.
na inaondoa hali ya kutokuwa na kufahamu kinachofuata,
It cures indecision.
na inaondoa hali ya kutokuwa na maamuzi,
It removes loneliness.
inaondoa upweke.
And it answers every question.
Tunapomtii Mungu tunapokea majibu ya kila jambo.
Amen. It answers all the questions.
Tunapokea majibu ya maswali yote.
I am, as I said earlier, I'm not a quitter.
Na kama nilivyosema, mimi sio mtu wa kukimbia.
So I don't say I'm quitting all the time. I'm not going to be women's director all the time.
I'm not going to be pastor. I'm going to quit being a pastor. I don't say those things.
Kwa hiyo huwa mimi siwezi kukiri na kusema mimi sitaki tena kuwa mkurugenzi naacha, mimi sitaki tena kuwa mchungaji nataka niache niondoke. Sisemi maneno hayo kwa kinywa changu.
Because I believe obedience to God is I will not have indecision.
Maana ninajua nikimtii Mungu sitakuwa mtu aliye katikati ya njia, nitakuwa na maamuzi.
This afternoon, I want you to step out in faith.
Na mchana wa leo nakutia moyo upige hatua ya imani.
I want God to perform his word through your life.
Natamani Mungu atende kazi kupitia maisha yako.
For such a time as this, God has brought you here today.
Kwa wakati kama huu na siku hii ya leo, Mungu amekuleta mahali hapa.
For such a time as this, your family needs to know God.
Na wakati kama huu, nyakati kama hizi, familia yako inahitaji mjue Mungu.
For such a time as this, God has called you.
Kwa wakati kama huu Mungu amekuita.
He's equipped you.
Amekupa uwezo, amekuvika uwezo.
You could teach a class.
Unaweza kufundisha darasa.
You could minister to the lost.
Unaweza kuwahudumia walio au kuwahubiria waliopotea.
There's dying and hurting people all around you.
Kuna watu wengi wanaotuzunguka walio katika dhiki na taabu na wanaokufa.
For such a time as this, God has a purpose in your life.
Kwa wakati kama huu, Mungu analo kusudi kwa habari ya maisha yako.
Put your trust in him. Trust him.
Ebu amua kumwamini tu.
Let go
Achilia.
and let God use you
Achilia hata nafsi yako, mwachie Mungu akutumie ili wewe uweze kuwa baraka ya wengine.
to bless others. Maybe you're weary today.
Labda umejisikia kwamba umechoshwa, umechoka.
You've worked and worked and worked,
Labda umefanya kazi na kufanya na kufanya
and no one notices.
na hakuna mtu anatambua bidii yako.
That happens in our life in ministry.
Hiyo huwa inatokea katika maisha yetu katika huduma.
Are you willing to go unrecognized by people?
Je, are you willing to go and be recognized by people?
Yes, yes.
Je, unatamani watu watambue kazi yako?
Because you see, God sees everything that you do.
Kwa sababu Mungu yeye anaona kila unachokifanya.
He sees the good things that you do.
Anaona mema unayoyafanya.
He sees the hours that you work for him.
Anaona masaa unayoweka ya kumtumikia.
He sees when you help the poor.
Anaona jinsi unavyosaidia maskini.
He sees when you tell people that need the Lord about Jesus Christ.
Anaona jinsi unavyowashuhudia watu kwamba wanamhitaji Yesu Kristo.
He sees everything.
Anaona kila kitu.
Are you willing to risk the possibility of conflict? Are you willing to give it all to Jesus Christ?
Je, uko tayari kuyafanya haya yote, lakini yote umpe Yesu Kristo?
When people are mean to you,
Hata wakati watu hawakushukuru?
are you willing to give it all to Jesus Christ?
Je, uko tayari huduma yako yote itambulikane kwa Yesu hata kama watu hawakuelewi?
When you don't understand? Are you willing to accept the call of God on your life?
Uko tayari kupokea wito wa Mungu kwa maisha yako?
You see, not everybody is a credential minister.
Unajua si kila ambaye ameitwa kutumika labda ana cheti cha kutumika.
But I believe every woman in this building is called to minister to others.
Lakini nina uhakika kila mmoja katika jengo hili umeitwa kutumikia wengine.
You are important in the kingdom of God.
Wewe ni wa muhimu sana machoni pa Mungu.
Yes. I have good news for you.
Ninayo habari njema kwa ajili yako.
When we are willing to give up everything, who we are and what we have,
Tunapokuwa tumefika mahali tuko tayari kujitoa kwa Mungu kwa vyote tulivyo navyo na jinsi tulivyo,
to what God wants us to do,
na kufanya kile Mungu anachotaka tukifanye,
He showers us with blessings.
yeye huwa anatunyeshea baraka.
He gives us more than we ever thought He could give us.
Huwa anatupa zaidi ya vile ambavyo tunafikiri tungevipata.
Let me tell you, my life has not been perfect,
Na hebu nikwambie, maisha yangu sio kwamba ni makamilifu, lakini Mungu wangu yeye ni mkamilifu.
but my God has been perfect. My God has done everything in the Word of God that He said He would do, He has done.
Mungu wangu amefanya kila alichokisema kwamba atakifanya katika neno lake, nimeona akikifanya.
Esther was willing to give up her life for God.
Na Esther alikuwa tayari kuyaangamiza maisha yake kwa ajili ya Mungu.
When she said, if I perish, I perish, she meant it.
Alipotamka akasema kama ni kuangamia na niangamie, alikuwa amemaanisha.
Right now, you're probably thinking about some of the fears that you have in your life.
Labda wakati unawaza hofu na wasiwasi ulio nao katika maisha yako.
And I hope that you are.
Na nafikiri unawaza mambo mengi.
I want you to have hope today.
Natamani upokee tumaini siku hii ya leo.
I want you to have peace for today and for the future.
Natamani uwe na amani kwa ajili ya leo na kwa ajili ya siku zijazo.
In Romans 8:28,
Katika Warumi 8 mstari ule wa 28,
the Apostle Paul writes these words.
Paulo mtume anaandika maneno haya:
We know that all things work together for good.
nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
That should excite you.
Huo mstari naamini unakusisimua.
That's a promise, one of God's promises from His word,
Na hii ni ahadi ya Mungu katika neno lake,
that all things work together for good
kwamba mambo yote kwa pamoja hutenda kwa wale wanaompenda Mungu,
to those who love God and are called according to His purpose.
kwa wale wanaompenda Mungu na ambao Mungu anakusudi nao, yote yanayomtukia yote yanakuja kwa jumla ni kwa ajili ya wema.
Each of us are called to a purpose.
Sisi wote tumeitwa kwa kusudi maalum.
And today I invite you, I challenge you to be a part of this